Vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida kuweza kusogezea matukio mbalimbali yanayojiri mtaani. This time tumekuja katika eneo fulani kwa ajili ya kuweza kusogezea mawili matatu ambayo yameweza kujiri. Tuko na mama yetu hapa, atakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe. Mama, habari?
Salama.
Habari ya muda kidogo.
Salama kabisa ndugu yangu.
Okay, kwa faida ya watazamaji wetu, mama yetu unaitwa nani vipi?
Aisha Hassan.
Okay, sawa. Mama Aisha Hassani, tumeambiwa una mkasa fulani ambao unao, na mkasa ambao upo hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kuintroduce kidogo. Ni mama ambaye ameweza kupitia magumu kidogo, na katika yale magumu ambayo ameweza kupitia, basi aliweza kuangalia rasilimali ambayo iko karibu yake, ambao ni wanaye wa kike, na akaamua kuweza kuwafanyia biashara ili mawili matatu yaweze kupatikana katika familia yake, hususan katika swala zima la kuran familia kiuchumi na mambo mengine kama hayo. Atakwenda mwenyewe kuweza kuifafanua chanzo mpaka mwisho. Mama, bila shaka hadithi ipo kwako na ungependa kuweza kushare na watazamaji wetu.
Na share kabisa jamani.
Okay, sawa. Kwanza unaweza kwa kifafanua hicho kisa kidogo kabla hatujaanza kukuuliza maswali yetu.
Naweza nikafafanua kwa sababu inaniuma na najuta, na yani nikifafanua, yani kama kuna watu wanafanya hichi kitu naomba waache kwa sababu inauma na sijui kama kwa Mungu nitafikaje mimi.
Ndio. Okay, sawa. Sawa sawa.
Mimi nilikuwa na wanangu watatu wa kike.
Yes.
Kwa kweli Mungu aliwajalia ni wazuri sana sana, wanangu wazuri sana.
Ndio.
Lakini alitokea kijana mmoja ndo alionisababisha mimi nikafanya hayo mambo. Kijana mmoja alikuwa anamtaka mwanangu wa kwanza wa kike. Akaniambia, mama, mimi nampenda mwanao, mama mimi nina hela. Nikamwambia mimi kwa kweli nilikuwa nina shida, nina njaa, nawalea wanangu mwenyewe toka wadogo. Kwa hiyo mimi alivyoniambia vile, mimi niliingia kishawishi, akaa kila akija ananipa vihela vidogo vidogo, vihela vidogo ni kuanzia laki, laki na nusu. Mimi maisha yangu mwisho kushika 20,000. Nikaiona ile hela ina faida, nikamshawishi mwanangu. Mwanangu alikuwa hataki. Lakini ilibidi nifanye, nikambembeleza mwanangu, mwanangu akawa anakataa. Yule kaka akasemaje, tuwaondoe hapa na wapangia nyumba kubwa nzima. Hiyo nyumba nikishapanga mwanao akishaona hivi labda atakubali. Baba kweli yule baba watu alifanya hivyo. Nilipata nyumba kubwa ina vyumba vitatu na ina sitting room na yani niko peke yangu kwa kiufupi na wanangu. Kwa hiyo ilibidi pale mimi nimpe mwanangu wa kike chumba na mwanangu mwingine yule chumba, yani kila mtu akawa na chumba chake. Yule kaka alikuwa kila akija anatoa hela. Mimi kwa kweli mimi nilimlazimisha mwanangu kukubali hilo jambo. Na mwanangu alifanya, alimkubali yule kaka akawa ananipa hela, lakini yule kaka alikuwa ni msafiri, sio mtu wa kukaa. Aliondoka. Alivyoondoka mimi nikaona kumbe watoto ninao, afu faida kumbe ipo. Ile nyumba yule kaka kaondoka, atanilipia nani tena? Na wao wanangu wapo. Ikabidi mimi niwafanye wanangu kama biashara.
Kwamba ile nyumba ulifikiria kwamba ni nani ambaye angeweza kukulipia na wanao bado wapo, ikabidi uweze kuwafanya wanao biashara. Hapo sasa ndio tumeshindwa kuelewa, uliwachinja ukauza kama supu au uliwafanya biashara gani?
Si ni bora ningewachinja baba. Tukanywa supu, kila mtu angekunywa pale mtaani. Nikawafanya biashara kwa kutumika miili yao.
Okay, sawa. Kwa hiyo ulifanya biashara kwa kuweza kutumika miili yao. Pasi na shaka ni kwamba walikuwa wakitoka na wanaume kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kukidhi kipato cha familia. Ni sahihi au unakosea?
Ndivyo ilivyo. Na ndivyo ilivyo kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanakuja watu mbalimbali, mimi simu yangu nilikuwa natumia. Watu wakija, mtu anakuja na ananiambia bwana, mimi namtaka mwanao fulani kwa kiasi fulani. Kwa kweli watoto walikuwa hawataki. Ila mimi nilikuwa nalazimisha, na wakiangalia kweli pale nyumbani ilivyo hali, na wao kurudi katika ile hali tulioianzia nyuma walikuwa wanashindwa. Walikuwa hawataki. Lakini sasa mimi nilivyokuwa nafanya, nilikuwa nafanya yani mtu anakuja ananipa kiasi cha pesa ninachokihitaji mimi mama. Mtoto anaingia ndani, chumba kimoja nilikuwa nimehifadhi, anatumika.
Okay, na maanisha ni kwamba katika nyumba ambao ulikuwa umepanga hiyo hiyo ilikuwa ina vyumba mbalimbali na kuna chumba kimoja ambacho kiliteuliwa kwa ajili ya biashara hiyo.
Ilikuwa ina vyumba vitatu vya watoto. Alafu mimi cha kwangu kiko pembeni na sitting room. Kwa hiyo ina maana katika vile vyumba vitatu ikabidi walale kwenye vile vyumba vitatu, mimi nikawa nalala sitting room, kile kimoja ndo kikawa cha biashara.
Okay, sawa, kwamba wewe ulikuwa ukilala sitting room na kimoja kilikuwa ni cha biashara. Na hiki ambacho kilikuwa ni cha biashara, sasa wewe ulikuwa unajisikiaje?
Unavyoona hivyo chumba ambacho kiko ndani kati ya nyumba yako na ulikiteua kwa ajili ya kazi nyingine kinafanyika kwa kazi hiyo ambayo ni tofauti.
Baba ni shetani, mimi nilikuwa naona kawaida. Tena nilikuwa naona kawaida ni kazi iliyoniweka mjini na nimetamba sana na nilikuwa navaa na nilikuwa mzungu zaidi ya hapa unavyoniona. Kwa sababu si hela kila siku inaingia na kodi tunalipa na watoto wangu sisemi dhambi. Kuna kipindi walikuwa wanalalamika na kuja mtu, mama jamani, huyu mtu mzima mimi nampeleka wapi? Lakini mimi namwambia bana, wewe fanya kazi, achana na kuangalia mtu mzima. Na kweli hela nzuri nilikuwa napewa, mtu anaweza akaja akanipa 300,000. Wewe unaikataaje? Na maisha niliotoka mabovu. Mwingine anakuja anatoa 400,000, mwingine anaanza na kukuonga kwanza, alafu ndo anakuja anatoa ile hela. Si anahitaji anachokihitaji yeye akipate. Ndivyo ilivyokuwa.
Okay, sawa. Lakini mara baada ya kuwa wamekwisha kupatia zile pesa wale wateja, vipi maisha kwa watoto yalikuwaje? Ulikuwa unajaribu kuwabadilishia maisha yaonekane mazuri kidogo na wao waone wanachokifanya at least kina faida kwao?
Baba, Dar es Salaam kuvaa, ukivaa ukisuka unaonekana mzuri sana barabarani. Kwa hiyo mimi wanangu walikuwa wanavaa, wanasuka, nyumba yetu nzuri. Kwa kiufupi hadi kigari tulikuwa nacho tunatembelea. Lakini sasa yale ni maisha ambayo nilikuwa naumiza wanangu pasipo mimi kujua. Lakini mimi nilikuwa naona kawaida.
Okay, sawa, kwamba mpaka kigari kilikuwepo cha kutembelea, lakini biashara kubwa ambayo ilikuwa ikifanyika ni hii hii.
Yaani baba ndio hiyo hiyo. Yaani ile hela kila nilikuwa nikilala nikiamka naona misimbazi tu. Kila nikilala nikiamka naona 10,000 10,000 tu, yani 10,000 10,000 mimi kwangu. Bwana kitu cha kawaida. Mbona hata watu walikuwa wanakuja wananikopa na wapa hela ipo ndani. Nilikuwa sikosi hela. Kwanza wanangu wazuri baba, uliwaona? Wazuri walikuwa.
Kwa kweli mimi sijawaona wanao, lakini nikiona sura ya mama yake kwa kweli naweza nikasadifu kile ambacho mama yake anakisema. Okay. Na wao walikuwa willing kufanya hivyo au walikuwa hawataki, unafanya kuwalazimisha?
Baba, dhambi kubwa. Dhambi kubwa ninavyokuambia toka nilivyoanza mwanzo, dhambi kubwa walikuwa hawataki. Kwa sababu kila mtoto wa kike lazima awe na mtu wake. Kwa hiyo wale walikuwa hawataki, mwishoni walikuwa wanakosa hadi hao watu zake, kwa sababu kila mtu anajua mama yao yule anawauza, mama yao yule anawauza. Lakini mimi nilikuwa naona kawaida, si ndio nakwambia ni hela babangu. Nilikuwa naona kawaida tu.
Na watu ambao walikuwa wakija kwa ajili ya kufanya biashara hizo, wale wateja walikuwa ni wa umri gani?
Wakubwa, wadogo, wa saizi ya kati, hata kazaliwa leo mimi akija naangalia hela yake tu. Kwa hiyo mimi ninapanga kwamba leo sasa aondoke na fulani. Labda aje mtu mwenye hela yake nzuri ndo ananiambia bwana, mimi namtaka yule wa kwanza yule. Au mimi namtaka yule wa pili yule. Kwa hiyo mimi hapo hivyo. Lakini akija mtu tu katokea tu ana kihela chake cha ubabaifu, vishingi 100,000, 150,000. Mimi namwambia tu wewe nenda fulani bwana, wewe nenda saizi, hata kama tunakula inabidi ainuke. Akafanya naye mikono, akafanye kazi. Akirudi namuongezea na kijidari pale, namwekea kijinyama, ila nyama kwenye friji kama zote baba. Yaani hakuna kitu unakosa, ila kila mtoto kuna kitu alikuwa anakipenda. Kwa hiyo nikiona pale namwamsha kwenye chakula, akitoka pale naenda kumnunulia kile kitu, mtoto naye anatulia.
Okay, hawa watoto vipi, walikuwa wanasoma au ilikuwaje?
Baba, kuna kusoma. Walisoma soma wakaishia ishia, nao ndio vishawishi vikubwa wakachacha, kwa sababu hela ilikuwa hakuna, mimi sina hela na bangaiza bangaiza. Kwa watoto nao wakaona kama wanajisumbua, wakabaki nyumbani. Wabaki nyumbani, wamekuwa rangi nyeupe, zile rangi za mtume, wanang'aa.